Kwa majina ninaitwa Esther Enoch, nimetokea mkoa wa Mara, Chuo cha Maendeleo ya Jamii Buhare. Hapa katika maonyesho, mimi kama mama wa jamii na mafunzo ambayo nimepata katika chuo hicho cha Buhare, nimeleta mafuta yatokanayo na miti ya asili. Haya hii mafuta dawa. Mafuta dawa haya yanasaidia magonjwa mbalimbali ya ngozi, ikiwepo upele, fungus, na watoto wetu wana mabarango sana siku hizi. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya yatokanayo na dawa za asili inasaidia sana jamii zetu ambao umeathirika na maradhi kama haya. Na vile vile nimekuja na dawa. Sisi ni wafugaji wadogo wadogo wa kuku, bata, kanga. Hii ni dawa itokanayo na miti ya asili. Kwa hiyo ime mchanganyiko wa dawa aina 8 ziko humo. Kwa hiyo kama mfugaji au mwanajamii unatakiwa ufuge kuku wako, alafu kishafuga kama wanaumwa unaweza kuwapatia dawa hii ikawasaidia, au inawezekana ikawa kama ni kinga. Kama ni kinga, dawa hii unamnywesha mara moja kuku wako kwa mara moja kwa mwezi. Lakini kama ni anaumwa unamnywesha ndani ya siku 7, kwa siku mara moja, unampa chakula na shiba, hatimaye unampa hii dawa anakunywa kama akiwa anaumwa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi vitu vya ubunifu vya madawa ya miti shamba kwa sababu asilimia kubwa ya wanajamii wanaathirika kwa magonjwa haya kwanza, na mifugo yetu inaathirika kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tuanze na tiba dawa za kuweza kusaidia jamii. Na vile vile hii mafunzo ambayo niliyopata katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Buhare yametusaidia sisi wakina mama. Kwa kweli mafunzo yangeanza miaka ya nyuma, nadhani umaskini ungekuwa umepungua asilimia kubwa. Mfano mimi naweza kuuza mafuta yangu nikapata kipato, watoto wakaenda shule, wakala vizuri, na zaidi ya yote na asiwa kina mama wenzangu ambao wako majumbani, mtafuteni vyuo vyovyote vya maendeleo ya jamii, vina mafunzo mbalimbali ambayo inaweza kutusaidia sisi kama wakina mama tuweze kupata kipato, tuweze kulea watoto wetu na kuwapatia afya njema, tuwatafutie elimu kusudi tutokane na hali hii ya umaskini.
Jina naitwa Augustine Mgelule, mkazi wa kijiji cha Kitelewasi, kata ya Rungemba, kilichoko wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Rungemba kama mnufaika wa mafunzo ambaye tumeyapata kama jamii. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba kinafundisha mambo mengi kwa jamii, kiwepo moja kilimo cha parachichi, na hii chuo walitafiti wakagundua kwamba wananchi wa vijiji vile ni kaya ambazo zinakwenda kwenye umaskini, hazina kipato kinachotosheleza. Hivyo katika tafiti zao wakatoa mafunzo ya upandaji wa parachichi kwenye vijiji. Walianza na vijiji vitatu ikiwepo Kitelewasi, Rungemba na Itimbo. Hivyo mimi nipo hapa kama mnufaika, kama unavyoona ninawatika miche ya parachichi ambayo hiyo hapo naiona, lakini kuna miche ya budding hiyo hapo ambayo tukiipanda inatumia miaka 3 tayari unapata matunda kama haya. Tangia tunaanza tuna miaka 3. Haya matunda unayoyaona mbele yako yana miaka 3. Hivyo kule kuna wakulima wameingia kwa maana kwamba kujiondoa katika swala la umaskini. Sasa hivi watu wamejiingiza kwenye kilimo hiki cha parachichi kwa sababu imeonekana hiki kilimo inaweza kikawaondoa kwenye umaskini, kwa sababu mche mmoja unaweza ukapata parachichi kama hizi kuanzia 500 kama mti ni mkubwa, lakini unaweza ukaanzia hata 200. Sasa kwa mwananchi kipata parachichi 250, hata ingeuzwa parachichi hii moja shilingi 500, basi una kipato kikubwa. Na kwa eka moja tunalima, tunapanda miche 64. Sasa 64 tukizidisha mara hiyo, kiasi kwamba tumeona hiki ni kitu ambacho kinaweza kikatutoa. Lakini kile chuo hakikufikia tu hapo, bado wametufundisha ufugaji wa nyuki.
Kama unavyoiona hii hapa, hii ni lita moja ambaye mkulima anaweza kauza shilingi 12,000, hata kiuza shilingi 10,000 sio mbaya sana. Kopo hili unaloliona hili kubwa linauzwa shilingi 60,000. Hii asali ni asali baridi ambayo hata wewe ukimwaga chini na hata kama unatembea siku nyingine ukiiona asali, kugundua kwamba asali haina maji, unatakiwa unaimwaga kwenye mchanga. Ukimwaga kwenye mchanga utakuta inaokota mchanga. Basi pale ndipo utakapojifunza kwamba hii asali ni pure. Hivyo bado tumejifunza chakula kama parachichi. Hiki ni kiungo ambacho kina vitamin. Hii karoti ni kwamba ilivyo hapa imesagwa, imeanikwa. Hii una uwezo wa kuweza kuitumia kwa muda wa miezi 7 hadi miezi 8, kiasi kwamba hata kama itakuwa haipatikani karoti, basi wewe una uwezo wa kuweza kuendelea kuitumia hii karoti. Unayoiona hapa, hizi ni biskuti. Biskuti hizi zimetengenezwa kwa unga huu wa karoti ambazo tayari zina virutubisho, na hata wewe ukila basi unajisikia kama utampelekea mtoto na kesho atakudai kwamba nakuomba ile biskuti kaniletee, kwa sababu ziko tofauti na hizi zinazotoka madukani. Hii ina uzito fulani unavyokula. Lakini bado kuna mkate huu hapa.
Sawa.
Mkate huu nao umetengenezwa kwa unga wa karoti. Ukila uko tofauti, una virutubisho vyote kwa sababu umechanganywa maziwa kidogo, kuna karanga kidogo na unga wa ngano kidogo. Hivyo hivi vitu basi kama unavyoona kwenye meza hii, hivi ndio vitu ambavyo tunanufaika sisi kama wanajamii kutoka jirani pale Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba.
Kipi unajivunia mpaka hivi sasa?
Ninachojivunia ni kwamba jamii, hata jamii yangu inaondokana kwenye kutoka ule umaskini ambao ulikuwa ni watu tegemezi. Leo hii inaweza ikajitegemea kupitia hiki kilimo, na jamii inaweza ikafika mpaka ikasomesha familia yake kupitia kilimo hiki.
Bidhaa hizi ambazo unazitengeneza unazitoa wapi?
Bidhaa ambazo tunazitengeneza tunazitoa pale pale kijijini, ni mali ambazo tunazilima sisi wenyewe, ni vitu ambavyo tunalima sisi wenyewe na kuvitengeneza sisi wenyewe.
Kwa hiyo mnavitoa kwa wananchi au mnazalisha wenyewe?
Tunazalisha sisi wenyewe kwa sisi wenyewe.